MPE, more talent, more quality.
And other materials. Alright. After this definition, I think kila mmoja ameelewa maana map ni nini. Ni nani ambaye anaweza akanifafanulia maana map ni nini? Na ule wake atakayeshindwa bakora tano hapa. Na nini maana ya map? Sam, what is map? What is map?
A map
Angalia Kiingereza kichafu, takataka tupu zimejaa. Mohamed, what is map? Sawa.
is a skilled representation of the part of the earth surface on a flat material.
Umepata jibu? Tazama, nimekwambia udefine what is map au nimekwambia ufafanue what is map? Swali dogo unashindwa kuelewa, kijana mdogo.
Morning, sir.
Wewe, kuja hapa. Saa ngapi saizi? Nauliza saa ngapi saizi?
Saa 3:30 mwalimu.
Saa 3:30 unakuja shule kama bosi. Wewe ndo unanilipa mshahara.
Samahani mwalimu, usafiri shida.
Usafiri shida, hao wenzako wote wamewahi.
No teacher, usafiri si unajua ulikuwa shida, makonda yenyewe anatusukuma nini, yani tunachelewa.
Sawa. Nimesema hivi, hawa wamewahi, wamekuja na ndege zao. Wanafunzi, kuna mtu amekuja na ndege hapa? Kutokana na nyie najifanya kuwa sugu siku hizi, utakula viboko vitano kama mfano kwa wenzako.
Samahani mwalimu, sichelewi tena.
Nitakupiga bakora tano kama mfano. Lala chini. Lala chini. Lala. Leta bakora nyingine hapa. Leta bakora nyingine. Leta bakora. Hii itakuwa ni fundisho. Hili ni fundisho kwa wanafunzi wote kuwa na nidhamu. Ole wake mtu atakayechelewa atapata kama alivyopata yeye. Na ninaacha notes ubaoni. Ole wake ambaye hataandika hizo notes hapo. Tutatambuana. Naona tutazoeana na kuchezeana. Kila mtu aandike hizo notes. Diamond, the late comer. Can you tell me how many types of maps do you know?
There are two types.
Very good. The late comer anajitahidi. Safi sana. Yeah. Nampenda Diamond ingawa anachelewa chelewa lakini kidogo anajitahidi jitahidi. Yeah. So mnakaa kaa kama maboga ama mmeisha oa. Muwe kama Diamond.
Msubiri sana.
Mm. Ah. Ah. Kwa hiyo sema anakwambia
Mm.
pole Diamond.
Nilishapoa.
Sasa kwani ulichelewa?
Ah, si unajua tena usafiri wetu kusukumana na makonda na nini. Ndio nikachelewa.
Ah, kuna kitu nitaka nikwambie,
Kitu gani tena?
ijapokuwa nahisi kama si sahihi. Nilikuwa nataka tuwe tunajisomea pamoja, kwa sababu usomaji wa discussion ni vizuri kama mkiwa mnasoma wawili. Na mtu mwenyewe nilomchagua kusoma naye ni wewe.
Ni hilo tu. Hakuna shida. Kwa sababu wote malengo yetu ni kufika na kufanya vizuri katika mitihani yetu. Tutakuwa pamoja, usijali.
Okay, kingine pale nyumbani kwetu tulipokuwa tunaishi tunahama kesho, so nitakutaarifu sehemu ambapo tunahamia, kwa nikapendekeza tuje kujisomea wote pamoja.
Hamna shida.
Am I interrupting anything?
No, I was waiting for you. Loveness.
Naona mwanangu ulikuwa unaongea na mchumba bana.
Ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu.
Mambo gani ya ajabu mwanangu, eh? Ukweli ndio huo, Loveness anakupenda bwana.
Sam, hivyo wewe unafikiri huu ni wakati wetu wa kufikiria mapenzi?
Nisikilize rafiki yangu. Kwa sasa ni mnaanza kama marafiki. Umeona? Mpaka mtakapomaliza shule mtafunga ndoa.
Hey! Nimeshaamua. Sasa ni shule kwanza, mambo mengine yatafuata baadaye. Kama utaendelea tutagombana.
Relax man. What temper? Anyway, alikuwa anakuambia nini pale?
Ah, sijamuelewa. Naona tu alikuwa ananiambia anataka tusome pamoja, tusome discussion sijui nini.
Ehe, mwanangu, si unaona mtoto anakupenda yule. Sasa vipi?
Sam, naona huna la kuongea. Naomba upite njia yako na mimi nipite njia yangu, tutaonana kesho.
Ndabo. Ona vijana wadogo hao wanakushinda. Eh?
Wananishinda kitu gani?
Si unaona hiyo? Eh? Wanavyoimba hiyo miziki yenu ya kisasa flavor sijui.
Sasa naona unataka mimi niwe mwanamuziki?
Ha, ninavyokuambia mimi nina mpango wa kurekodi singo yangu.
Mimi sina ndoto hizo za kuwa mwanamuziki bwana.
Ili unataka uwe nini? Uwe rais?
Hapana, nataka kuwa engineer.
Ah, hebu sikia alamu hiyo. Yeah.
Ah, mama.
Wow, mwanangu.
Karibu.
Asante baba.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Karibu.
Ha, wow, Diamond.
Loveness.
Hey, mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Wenzetu mnajuana?
Tunasoma naye darasa moja. Huyu hapa ndo Diamond ambaye nakwambia siku zote anapenda kushika nafasi ya kwanza darasani.
Wow.
Lakini sasa hivi nimevunja rekodi yake.
Karibuni mama.
Asante.
Karibu wageni. Karibu sana mama Loveness. Karibu. Oh, Loveness.
Asante.
Habari.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba mtoto. Habari za nyumbani?
Salama.
Karibu sana. Leo ndio siku muhafaka kabisa ya Loveness kupikia mimi chakula. Dama, huyu mama yako.
Baba. Namjua.
Najua unamjua, lakini sasa yafaa kumtambua rasmi. Na huyu dada yako
Anaitwa Loveness.
ulimwona lini wakati hajaja hapa?
Huyu ndo alovunja rekodi yangu shuleni.
Oh, hongereni sana. Hebu ona ili jinsi ilivyo bahati. Hii nyumba sasa hivi itakuwa ni nyumba ya kitabu. Wasomi kwa wasomi mnakutana. Eh? Kwa kweli inanoga sana.
Ishakuwa nyumba ya masomo. Soma mwanangu, kwa nini msisome?
Lakini baba, unajua kama ameweza kukumbuka kumsomesha mwanae, na yeye pia inawezekana akawa amesoma.
Inategemea.
Hata baba unaweza ukawa dereva na mtoto asiwe dereva akaenda kwenye nyanja zingine.
Sasa dereva anahusu wapi?
Tuache begi, hebu chukua hizo begi peleka chumbani, sio hata mtu akiingia hapa ajue kama kuna wageni wameingia leo. Hebu chukua hiyo kamera yako, lete hapa, ita huyo mlinzi aje apige sisi picha. Maana leo ni picha ya ukumbusho maalum kabisa. Si ndio? Ha, Mama Loveness, I love you mama. Baba Shadia, katika picha zote umewahi kupiga leo, piga picha za uangalifu. Diamond vipi?
Kanaona hii.
Hii picha ya familia, hebu kaa picha ya familia.
Sasa mimi nikae wapi hapa?
Wewe kaa hapo, kwa dada yako.
Hapa? Hamna
Wawili wawili au kila mtu binafsi?
Kwanza anza nzima ya familia.
Ah.
Simama vizuri, anza nzima ya familia, alafu tutapiga baba na mama, na kaka na dada.
Familia. Okay.
No.
Hauna kabisa bisi hapo?
Sasa eti kamera yako ni mbovu.
Hiyo nzima tu yeye mwenyewe tu.
Sio kuna nini hapa, naona kama tayari sasa. Ngoja kwanza. Unajua hapa tupate mapozi ya maana bwana. Tusibahatishe bahatishe tu.
Anaonekana mcheshi.
Ndivyo alivyo hivyo hivyo.
Mi professional kazi hii ya kupiga picha.
Haya. Hebu.
Ngoja mama kidogo enei kwenye kamera hapa, mbanane banane. Ya wawili ya wote. Mbona uko mweki mapozi?
Nimekwambia anza ya familia kwanza wote, alafu utakuja ya wawili.
Mama nikiwatoa vibaya hapa.
Haya, hapo.
Hivi mme wangu, kwa nini Diamond kumpeleka shule za private umempeleka government?
Nini tatizo eh? Shule ni shule. Mtoto wangu amepasi shule ya serikali, mwache aende kwa government. Isitoshe Diamond nampenda, sipendi akae mbali na mimi, akae boarding. Nina uwezo mimi wa kupeleka Diamond Uingereza na iwe Marekani kwenda kusoma huko.
Lakini mi mwanangu anasoma tu ile shule. Laiti ningekuwa na uwezo ningempeleka tu boarding, au ningemtafutia shule nzuri ya private akasome, lakini sio government.
Loveness, nimezielewa hisia zako. Nahisi kuna kitu nataka kutoka kwako. Naomba hisia zako ziishie hapa.
Kivipi Diamond?
Unajua Loveness, sasa hivi mama yako ni mke wa baba yangu na baba yangu ni mme wa mama yako. Baba yangu ni baba yako, mama yangu ni mama yako. Naomba uachane na hizo habari.
Diamond, sikiza nikwambie, sawa? Wale ni wazazi, sawa? Yule ni mamangu na yule ni baba yako. Mimi na wewe sijazaliwa tumbo moja na wewe. Sikupiga nini? Ha?
Loveness, elewa nini namaanisha. Wale tayari washaungana, washakuwa mume na mke. Mimi na wewe tubaki dada na kaka. Naomba unielewe Loveness.
Wewe unipendi, si ndio?
Ni vyema tukubali hali halisi ambayo imetokea.
Nitajitahidi kufanya hivyo, lakini kumbuka kwamba nakupenda Diamond.
No, Loveness, usiweke lakini. Naomba uelewe.
Yeah. Ndio maana nimekwambia hivyo, nitajitahidi, lakini jua kwamba
Nashukuru kwa kunielewa.
Loveness, Diamond, huyu ni mwanangu wa pekee, tena ninampenda sana.
Na nina matarajio naye makubwa kupita kiasi. Tafadhali, sitaki umchezee binti yangu. Tumeelewana? Take care. Muda umeisha, jiandaeni.
Mom. So, unaweka nini kwenye chakula cha dadi?
Shh. Funga mdomo wako. Na unachokiona hapa kiache hapa hapa. Toka kafanye shughuli zako.
Yaani hapo ndipo ninapokupendea.
Karibu mume wangu.
Nahisi chakula ni kizuri. Kuona tu hiyo kuku ya kienyeji, nahisi chakula ni kizuri.
Karibu sana.
Okay. Zile pilipili zangu.
Lakini ngoja kwanza nikuonyeshe kidogo.
Hayo mapenzi ya njiwa.
Kitamu.
Yaani kila siku utamu wa chakula unaongezeka. Ladha ya chakula cha jana nyingine leo imeongezeka. Sasa mimi nilipenda uje hapa. Tule wote sahani moja.
Kuna kazi naenda kumalizia mume wangu, wewe kula tu usijali.
Basi mimi naomba kwa kuwa ulinilisha.
Hapana, kula nakuja mume wangu usijali.
Jamani.
Nakula.
Naomba ule. Ngoja. Yaani najisikia basi umenipa nami nikupe. Tupeane.
Kula bwana, kula.
Japo kiduchu basi. Okay.
Dad.
Yeah. Oh, Ravna. Come.
Are you okay, Daddy?
All right.
Sitaki chakula, sitaki.
Eh.
Loveness.
Abema.
Mbona hali Loveness?
Unafanya nini pale?
Hapana, sifanyi.
Kimekupeleka nini pale kama sio unafiki?
Mimi nilienda tu
Sikiliza Loveness, usiniletee upuuzi wako, umesikia? Toka nenda chumbani kwako, mpumbavu wewe.
I love you, mama. Kweli mapenzi mashida
Maliza mume wangu kaoge. Nishakuandalia
kulala siwezi, kula siwezi na kuona moto.
chakula kimekuingia eh?
Sio chakula kimeniingia. Raha ya kukuona wewe imeniingia, sio chakula. Kwani chakula sinakula kila siku.
Okay.
Kweli mapenzi mimi nawe yananimaliza, kula siwezi, yabidi ninawe tuende kitandani. Oh, ninawe. Na wewe.
Jamani mapenzi yananitatiza, jamani mapenzi yananitatiza,
Tangulia.
kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki nakiona sumu.
Sorry.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Kwani hutaki mimi nikukisi? Diamond na wewe.
Karibu ukae.
Ah. Kuna swali nataka tulidiscuss pamoja.
Hilo tu.
Yeah? Okay. Diamond. Yangu imedondoka, naomba niokotee. Diamond. Huwezi kunichezea akili yangu Diamond. Pata tu. Diamond.
Loveness, nini saizi? Nenda kalale.
Kwani tatizo nini Diamond?
Loveness, sasa unataka nini saizi? Nenda kalale bwana, nenda.
Mimi sitaki kulala, sijisikii kwenda kulala ndio maana mdomo leo.
Loveness, hebu nenda kalale bwana.
Sitaki.
Nimeondoka pale kwa sababu yako, nimekupisha ukae mwenyewe usome. Lakini bado unanifuata paka, mbona uko hivyo wewe?
Mbona unakuwa mgumu kuelewa? Ina maana Diamond, huna hisia na mimi? Ha?
Loveness. Hivyo jiulize, baba au mama akitoka kwa akija hapa kuona itakuwaje? Mbona hivyo?
Ah, kama tatizo ni hilo, baba na mama sasa hivi wameshalala, sawa?
Unajua acha ujinga. Unataka nini sasa? Unataka nini? Unataka nini?
Tumekuja rekebisha, rekebisha sehemu waliyokosea. Bongo Movie. Tumekuja kurekebisha Bongo Movie ya juzi, ya jana na ya leo ni tofauti sana. Bongo Movie ya juzi iliongozwa na Kanumba, ya jana ikavurugwa ilipoongozwa na wengine. Na sisi leo tunakuja na Bongo Movie mpya. Kuwa mzalendo Tanzania, penda cha nyumbani, ukipenda cha nyumbani